Kuwa magongo yako yamevunjwa, kwa kuwa marungu yako yamevunjwa, kwa kuwa magongo yako ya kutuonea yamevunjwa, wewe Ibilisi, yamevunjwa, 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 yamevunjwa magongo yako. Silaha zako zimepondwa, silaha zako zimeharibiwa, silaha zako zimeharibiwa, wewe Ibilisi, silaha zako zimeharibiwa. Kuwapi kutamba kwako? Kuwapi kutamba kwako, wewe Ibilisi? Kuwapi kutamba kwako? Kuwapi kutamba kwako? Kuwapi kutamba kwako? Maana kwa ajili yetu Bwana amezaliwa, kwa ajili yetu Bwana amezaliwa, kwa ajili yetu Bwana amezaliwa, na uweza wa kifalme mabegani mwake, na uweza wa kifalme mabegani mwake. Kazi yako imekwisha Ibilisi, kazi yako Ibilisi imekwisha, kazi yako imekwisha kwa jina la Yesu, imekwisha kwa sababu Bwana amezaliwa kwa ajili yetu, amezaliwa kwa ajili yetu. Tumempata Bwana, tumempata Bwana, tumempata Mwokozi, na uwezo wa kifalme umabegani mwake, na uwezo wa kifalme umabegani mwake, naye ameitwa jina lake Mungu Mkuu, Mshauri wa Ajabu, Bwana wa Mabwana, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa wafalme, Baba wa milele, Mwamba imara, jiwe, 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 jiwe lililoponda sanamu, jiwe lililoponda sanamu, jiwe lililokuponda wewe sanamu, jiwe lililokuponda wewe sanamu, jiwe lililokuvunja wewe sanamu, jiwe lililokuvunja wewe sanamu, ni jiwe, ni jiwe, Yesu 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 ni jiwe, ni jiwe, ni jiwe, ni jiwe, Yesu ni jiwe, ni jiwe, ni jiwe lililokuvunja wewe sanamu, na umekuwa mavumbi, umekuwa mavumbi, umepondwa teke teke, umesagwa teke teke, umesagwa teke teke. Asante Yesu, asante Rabosaka. Hebu piga kelele mshukuru Bwana Yesu, piga kelele mshangilie Bwana Yesu, piga kelele mshangilie Bwana Yesu. Jiwe, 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 sema jiwe, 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 jiwe sanamu, jiwe, jiwe sanamu, jiwe juu ya sanamu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana. Utukufu na heshima ni wako, enzi na mamlaka. Ile sanamu ilikuwa nusu udongo, nusu chuma, nusu shaba, ilikuwa upande fulani dhahabu, upande fulani fedha. Ile sanamu ilizuia sana maisha yetu. Ile sanamu ilijidai sana, ile sanamu ilitutisha sana, ile sanamu ilisimama njiani. Lakini jiwe, Yesu, jiwe, jiwe, jiwe limeponda, jiwe limeponda, jiwe limevunja, jiwe limeangusha, jiwe limeporomosha, jiwe, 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 Yesu, jiwe, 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 jiwe. Mwambie shetani, mwambie shetani jiwe hilo, jiwe. Mwambie shetani jiwe, jiwe hilo linakuponda, linakuponda, linakuvunja, limekuvunja, limekupata, limekupata jiwe, jiwe limekupata, jiwe limekupata shetani, jiwe limekupata, jiwe, jiwe limekuvunja, limekuvunja, limekuponda ponda, limekuponda ponda wewe uliyekuwa unazuia maisha yetu, limekupata, limekupata, limekuvunja, limekuponda ponda, limekuponda ponda. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Baba, ninakutukuza. Mungu wetu, ninakubariki. Mfalme wetu, asante, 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 asante. Utukufu na heshima. Naomba wanasifa wangu wazuri mkakae kidogo pale. Anaomba mkakae, mkakae. Hebu mshangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Mekalabasa, masakalabasa, rekeketelabasa, ropopoponalabashaka, motimotalabasa, reketelabasa, kanarabosi, meshanara.
Rapopoposa, rapapapabota, rekeke narabota, motarabasa, mekarabosiki. Sante Yesu, sante Bwana Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Hujaanza kutoa moyo wako kufanya ibada yako kwa Mungu, nataka nikujulishe kitu tu, tunakaribia kumaliza, tunakaribia kumaliza. Kwa hiyo kama bado haujajiandaa kufanya ibada yako leo, haujajiandaa bado unashangaa shangaa wenzako, nikupe taarifa tu fupi, bado tunakaribia kumaliza, tunakaribia kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku muhimu sana. Kama bado unajiandaa, wewe endelea kujiandaa tu, endelea kujiandaa, endelea kujiandaa, endelea kujiandaa, endelea kujiandaa. Hicho unachotaka kufanya unaweza kufanya hata kesho, hata siku nyingine. Lakini hapa tumeshaingia katika siku muhimu sana, siku ambayo vile vizuizi vyote ambavyo vilikuwa vinazuia katika njia yetu, jiwe likashuka kutoka mbinguni, jiwe lisilopandwa kwa mikono ya watu, likavunja hivyo vizuizi, vikavunja hivyo vizuizi. Yatosha sana, yatosha sana, yatosha kujua tu, yatosha kujua tu hilo, kujua tu hilo, kujua hilo, kujua kwamba ni siku ambayo kulikuwa na vizuizi kwenye maisha yangu, kulikuwa na uadui kwenye maisha yangu, kulikuwa na vita kwenye maisha yangu, kulikuwa na vizuizi na mikwamo kwenye maisha yangu. Lakini huyo Yesu Kristo, huyo Yesu Kristo amekuja kwa umbo la jiwe, amevunja sanamu zote ambazo zilikuwa zinazuia nisifurahi, zilikuwa zinazuia nisifanikiwe, zilikuwa zinazuia nisistarehe. Hilo jiwe Yesu Kristo limevunja, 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 limevunja kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaandika andika. Kama unaandika andika haraka haraka. Andika kuzaliwa kwake Bwana. Kuzaliwa kwake Bwana. Kama unaandika andika. Ila ni haraka haraka kweli. Ni haraka haraka kweli, kuzaliwa kwake Bwana. Kuzaliwa kwake Bwana. Kuzaliwa kwake Bwana. Mi watu nawashangaa sana. Mi watu nawashangaa sana. Watu nawashangaa sana. Kuzaliwa kwake Bwana ushaandika. Mama leo umekaa kwenye mwanga mdogo hapo. Acha nikuoneshe kitu. Nikuoneshe kitu. Kuna vitu vingi sana vipo. Kuna vitu vingi sana vipo duniani humo. Vizuri vya kutamanisha, vya kupendeza, vya kuvutia, vipo vingi sana. Na hivyo ndivyo vinavyoongoza maisha ya watu wa dunia hii, hivyo vitu hivyo. Nataka nikuonyeshe kitu. Lakini kuna kitu kimoja cha pekee sana. Kuna kitu kimoja cha pekee sana ambacho ni habari njema za Yesu Kristo duniani humo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi habari njema za Yesu Kristo nazo zinatolewa, nazo zipo, zimetolewa na Mungu ili kukonga, ili kukamata mioyo ya watu wazisikiao. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu kilichotolewa duniani humu kikimpata mtu katika moyo wake, kuna mahali kinampeleka. Kinampeleka wapi? Kinampeleka kilikotoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu nisikilize tena. Kila kitu nasema hivi, fundisho ni nini? Kila kitu kilichotolewa duniani humu cha kuvutia, cha kupendeza, cha kutamanisha, kinawinda moyo wa mtu.
Na kikiupata huo moyo, iko kitu. Kikiupata huo moyo, kinaukokota huo moyo, kinaupeleka mahali ambacho iko kitu kimetoka, kimetumwa, ambako ndiko kwenye asili yake. Na kwa namna hiyo, kwa jinsi hii basi, Mungu naye kwa kutupenda sasa ametoa kitu. Ametoa kitu kije duniani humu katika hali yetu ya mwili, ili kwamba tukipata neema tukione katika uzuri wake na ubora wake na heshima yake, iko kitu kikamate mioyo yetu. Hao watu watakaokiona iko kitu kikamate mioyo, watakaokielewa iko kitu kikamate mioyo yao, watakaokiona iko kitu kikamate mioyo yao, watakaokitambua iko kitu kikamate mioyo yao. Na iko kitu kikamata mioyo ya hao watu watakaokiona, kwa kuwa iko kitu kinamiliki mioyo ya hao watu, kitawakokota na kuwapeleka kilikotoka. Iko kitu sio kingine bali ni Yesu Kristo ambaye Mungu alimtoa kwa ajili yetu, mimi na wewe kuwa sababu ya sisi kwenda kumwona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo ametolewa na Mungu ili sisi tupate kujua wema wa Mungu, ili tupate kujua upendo wa Mungu, ili tupate kujua uaminifu wa Mungu, ili tupate kujua nguvu za Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ametolewa ili amharibu shetani. Yesu Kristo katika ushindi wake dhidi ya shetani, katika zile ngumi zikaanza, ngumi zikaanza. Shetani akajaribu kupigana kwa kukimbia, akaanza kukimbia, akazama kwenye mashimo chini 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 chini, kwenye giza, akaanza kukwepa kama umeme, akajifanya kuwa joka. Katika vita vyote hivyo, Bwana akamwambia kuja, akamshika kibindo, akasema kuja kuja, akamshika bega geti. Shetani anasema Yesu nini? Anasema hakuna cha Yesu, njoo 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 njoo. Akamvunja, akamharibu, akamponda ponda, akamfunga funga, akamseta. Katika yote hayo ni kwamba sisi tuone ubora na nguvu na ukamilifu wa Mungu wetu kwetu. Katika Kristo tumepata kitu, tumepata kumjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika Kristo Yesu tumepata kujua ubora na nguvu na ukamilifu na uaminifu na upendo na ukweli wa Mungu wetu. Kristo kwetu ni shule. Tumepata kitu ambacho ni shule, ambacho ni darasa. Tunajifunza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametupa Kristo ili tupate kujifunza tabia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maana yake nini sasa? Tujapokuwa tunaishi ulimwenguni humu, wenzetu wanapotembea, hao wengine wanapotembea wakiwa wameshikwa mioyo yao na vitu vya dunia, wameshikwa mioyo yao, wameshikwa na ulevi, wameshikwa na visasi na viburi, wameshikwa na magomvi na chuki, wameshikwa na majivuno na mambo ya dunia hii, wamekamatwa mioyo yao na ushirikina na nguvu za giza, wameshikwa na hofu na maumivu na machungu. Duniani humu humu sisi tumeshikwa na pendo la Mungu, tumeshikwa na Kristo Yesu, tumeshikwa na uaminifu wa Mungu, tumeshikwa na upendo wa Mungu, tumeshikwa na nguvu za Mungu, tumeshikwa. Sisi moyo wetu umekamatwa. Huyo aliyetukamata anatukokota. Anatukokota wapi? Anatukokota alikotoka. Ametoka wapi huyu jamaa? Huyu jamaa ametoka mbinguni. Kwa hiyo hey, inakuwaje? Anatuvuta kwake, anatuvuta kwake. Ameinuliwa msalabani, ametuvuta kwake. Tumemuona katika kuzaliwa, ametuvuta kwake. Tumesikia habari zake, zimetuvuta kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi wenzenu sisi tuliokoka, tunapofika mbele za Yesu wetu, sijui wale kule, sijui hao, lakini sisi tuliokoka tunapokuwa mbele za Yesu wetu, tumefika kwa mtu ambaye anatuvuta kwenye pendo, anatuvuta kwenye pendo. Mahali hapa mioyo yetu inapaa, mahali hapa damu zetu zinachemka, mahali hapa mioyo yetu inawaka, inakungoja kwa pendo. Mahali hapa tunafurahi kidogo, mahali hapa tunashangilia sana, mahali hapa tunacheza na kurukaruka kwa sababu ya huyu Bwana Yesu, kwa Msimtaabishe tena, maana nachukua katika mwili wangu. Chapa zake Bwana, chapa zake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuzaliwa kwake Bwana. Ukisoma Mathayo, tuanze kwenye Mathayo, Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza tusome mpaka wa tatu. Asante Roho Mtakatifu. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Na
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu alipozaliwa, Herode na watu wa Yerusalemu hawakupata shida. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakupata shida. Yesu alizaliwa na maisha nyumbani kwa Herode na watu wake yaliendelea kama kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna watu katika hiyo Yerusalemu walienda kumuona yule mtoto aliyezaliwa. Wakaenda wakamwangalia, wakarudi wakamwambia yule mama, hongera sana, hongera sana, hongera sana. Wakampa na zawadi, wengine wakapeleka sabuni, wengine wakapeleka sabuni za unga, wengine za miche, wengine wakapeleka vitu vinavyofaa, wengine poni poni, sijui ni poni poni hizo, wakapeleka, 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 wakarudi. Hakuna mtu aliyeenda kusema nyumbani kwa mfalme Herode kwamba kuna mtoto amezaliwa, kwa sababu sio mtoto wa kwanza kuzaliwa. Watoto wanazaliwaga kila siku na kila saa. Kwa hiyo walitulia. Nachotaka uone nini? Kwamba kuzaliwa kwa Bwana Yesu, tukio hili lilikuwa na picha mbili. Lilikuwa na picha mbili. Kitu ninachofundisha sasa nini? Nafundisha kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa na picha mbili kati ya watu. Picha ya kwanza, alionekana kama mtoto mwanamume, mtoto wa kiume, mtoto wa familia fulani aliyezaliwa, ikaishia hapo. Hiyo ni picha ya kwanza. Lakini kulikuwa na picha ya pili ambayo ilikuwa kwenye nchi nyingine walizomtazamia Yesu. Walimtazama alipozaliwa, wao hawakumuona katika ile umbo la utoto, bali wao walimuona katika hali ya ufalme. Umeona? Kuna kundi fulani, kuna nchi fulani inamuona Yesu kwamba ni mtoto wa kiume amezaliwa, wanamtazama, wanaachana naye. Kuna kundi lingine linamtazama Yesu, linamuona kwamba ni mfalme. Wakati hawa walioanza kumuona huku Yerusalemu na vitongoji vyake, walioanza kumuona Yesu, walioanza kusikia kwamba kuna mtu amepata mtoto kwenye holi huko kwenye nyumba ya wageni, amekosa nafasi ndani ya nyumba ya wageni, amejihifadhi hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Amejihifadhi hapo nje. Maana pale ambapo huyu mtu Mariamu alijihifadhi katika kusafiri kwao, kama sasa hivi tungesema sijui ni store, sijui ni maegesho. Pale kwa nini? Ile ilikuwa ni nyumba ya wageni, lakini amejihifadhi mahali pa kulishia wanyama. Kwa sababu gani? Ile nyumba ya wageni ilikuwa imeendelea kidogo, ikipokea wageni inapokea na magari yao, Kuna sehemu wanapaki magari yao, wanaweka magari yao, wanaingia kulala. Sasa kwa sababu wakati ule kuna wageni walikuwa wanasafiri na wanyama wao, ukifika pale ukilipia chumba, wanakupa chumba ndani, alafu mnyama wako kuna sehemu wanamfunga, wanampa majani hapo. Kama utakaa siku mbili au siku moja, kukipambazuka unamchukua mnyama wako, unaendelea na safari. Sasa ile eneo ambalo la kuhifadhi wanyama kwa wageni watakaokaa ndani ndio lililobaki. Hakukuwa na chumba ndani. Pale ndipo mahali ambapo wao waliona kwamba Mariamu, Yusufu na mchumba wake Mariamu panatosha kukaa, wakakaa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na pale ndipo ambapo Yesu Kristo amezaliwa, hapo maegesho, hapo mahali pa kulishia wanyama hapo nje ndipo alipozaliwa. Lakini kuna watu walipata habari katika mji ule na nchi yote kwamba kuna mtu amejifungua mtoto mahali fulani kwenye nyumba ya wageni, amejifungua kwenye eneo la kulishia wanyama. Haikuwa shida, maisha yaliendelea. Wakasema amejifungua salama, wakaendelea. Lakini baada ya siku chache, wakati wanatulia na kuendelea na maisha yanaendelea, wanakuja wageni. Tunaona hapo wanakuja mamajusi kutoka nchi nyingine, wanatoka mashariki ya mbali, wanakuja wanatembea safari ndefu, wanafika. Walipofika hawa hawakuuliza yuko wapi mtoto aliyezaliwa kwenye hori ya kulishia wanyama, yuko wapi huyo mtoto wa fundi seremala, yuko wapi huyo mtoto wa Mariamu, yuko wapi huyo mtoto? Hawakuuliza hivyo, kwa sababu ni mtoto wa kifalme, kwa sababu aliyezaliwa ni mfalme. Wamepata habari zake, wameenda moja kwa moja kwenye ufalme. Wakafika kwa mfalme Herode, wanamuulizia mfalme mwingine. Wakafika, wao walichojua sio kwamba mtoto amezaliwa, walichojua kwamba wao kwa habari za yule mtoto ni kwamba ufalme umeanguka, umesimama ufalme mpya. Kwa hiyo wakaenda ikulu moja kwa moja, wakasema yuko wapi huyo mfalme aliyezaliwa? Hawakusema mtoto. Habari hizi zinampata mfalme aliyopo madarakani ambaye ni Herode. Moyo unawaka, wasimamizi wake wanainamia chini, wakuu na majemedari wanasimamia, wanainama chini. Nani hawa watu wamekuja? Wanasemaje? Wanamuulizia mfalme mpya wa nchi hii. Wanasemaje? Wanasema wameona nyota ya mfalme mpya. Wanamaanisha kwamba kuna mfalme mpya mbali na mimi. Watu wote wakanyamaza, wakasema mfalme atasemaje? Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wanaokuja wanauliza yuko wapi mfalme, lakini waliokuwa wanaishi nchi ile wamesema kuna mtoto amezaliwa. Kuna watu wanamtazama kwamba ni mtoto, kuna watu wanamtazama wanamtambua kwamba ni mfalme. Kuna makundi mawili. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna makundi mawili. Manake tangu saa hiyo ujio wa Yesu Kristo unamhitaji mtu kutembea katika ufahamu wa rohoni. Ujio wa Yesu Kristo, uwepo wa Yesu Kristo, tafakari juu ya jina la Yesu kwenye maisha ya mtu leo. Tangu pale lilikuwa linahitaji sana huyo mtu kudumu na kukaza msingi wake katika ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kama mtu hajakaza katika kutafakari juu ya Yesu Kristo, si rahisi kugundua kilichobebwa na Yesu Kristo. Si rahisi kugundua. Lakini mtu akipata neema ya kukaza kutafakari juu ya uwezo wa jina la Yesu, juu ya nguvu za jina la Yesu, na juu ya uhalisia wa jina la Yesu, na juu ya ubora wa Mungu kupitia Yesu Kristo, ndipo atakapoona. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akimtazama Kristo, kuna namna ya kutazama hapa. Akimtazama Kristo kama ni mtoto wa kiume aliyezaliwa, atamuona horini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Akimtazama Kristo kama ni mtoto wa kiume aliyezaliwa, atamuona Yusufu baba yake. Akimtazama Kristo kama mtoto wa kiume, ukimtazama Kristo kama mtoto wa kiume, utamuona Mariamu mama yake. Ukimtazama Kristo kama mtoto wa kiume, utaona ile hori, utaona na ile nguo za kitoto. Maana wale wachungaji wameambiwa ishara tunayowapa kwamba nendeni mtamkuta mtoto wa kiume amevalishwa nguo za kitoto, amelazwa kwenye hori. Ukimtazama Yesu Kristo kama mtoto wa kiume, utamuona katika nguo za kitoto, utamuona kwenye hori, utamuona akipakatwa, utamuona akinyonyeshwa. Na ukimwona akinyonyeshwa, ukimwona akivalishwa, anavalishwa nepi, huwezi kupata ufahamu wa kumkabidhi shida zako, kwa sababu huyo anayesaidia lazima utapata majibu kwamba huyo anayesaidiwa hawezi kukusaidia wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Vibanda kule nyumbani kwao, vibanda wameweka na picha, wageni wao wakija waone panavyomeremeta. Wangapi wamejenga vibanda vya mtoto Yesu? Wangapi wamejenga vibanda nyumbani vya mtoto Yesu? Hamna hata mmoja. Jamani, nyie mnampokeaje Yesu, mtoto Yesu? Mnampokeaje? Hamjajenga vibanda vile mkazungusha hivi mkaweka na maua, mkaweka na kondoo, hamjanunua ndama wale sasa wale kondoo wa Kimakonde wale na vile vitoto vya Kimakonde mkalaza hivi na mtu mkamchagua mwenye ndevu ndevu na mwenye tushuti. Wangapi hawajajenga vibanda? Wamejenga vibanda? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kujenga vibanda rohoni? Wanataka kujenga vibanda rohoni. Wangapi wanataka kuona Yesu rohoni mwao? Wangapi wamefumba macho yao wakimtazama Yesu katika roho? Wangapi wanamtafakari Yesu katika ujio wao? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtazame Yesu leo, tumtazame katika makusudi ya kuzaliwa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Tumtazame Yesu katika makusudi ya kuzaliwa kwake. Tukimtazama Yesu katika makusudi ya kuzaliwa kwake, tutaona mambo tofauti na kumtazama Yesu katika utoto wake. Tukimpokea Yesu kama mtoto, tutamuona katika udhaifu wa utoto. Tukimpokea Yesu katika kuzaliwa kwake, tutaona katika makusudi ya kuzaliwa kwake, mle tutaona mambo mengi. Tukimpokea Yesu katika makusudi ya kuzaliwa kwake, tutaona kusudi la kuzaliwa. Kusudi la kuzaliwa. Si sasa kwa ajili ya muda, Roho Mtakatifu nisaidie. Mama, twende Mathayo. Mathayo, kusudi la kuzaliwa Yesu, Mathayo 1. Mathayo 1 mstari wa 23 nasema.
Mathayo 1:23.
Na
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Yesu asifiwe. Sasa nitawafundisha sasa, itabidi sasa tuwafundisha watu kufungua Biblia. Wanachukua muda mwingi kufungua Biblia, hata wakirudi kusikiliza wanakuta mfumo ndio unaishia ishia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mama, naomba usome tena. Leo umekuja na taa ya akiba. Umeogopa wanawali wale watano. Safi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisikie makelele na shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Hebu nisikie makelele na shangwe na vigelegele kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo. Asante, asante. Asante. Nilikuwa nataka na wewe uamke.
Mathayo 1:23.
Mama tusome.
Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi.
Bwana Yesu apewe sifa. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kusudi la Yesu kuzaliwa ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Tunatakiwa tumtazame Yesu Kristo katika kusudi la kwanza, yaani kuzaliwa. Lakini kusudi la Yesu kuzaliwa ni nini? Kwamba kabla ya Yesu kuzaliwa tulikuwa hatuna Mungu. Amen. Tulikuwa hatuna Mungu. Kusudi la Yesu kuzaliwa ili tuwe pamoja na Mungu, ili tumpate Mungu. Atazaa mwana nao watamuita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Maana yake nini? Chanzo cha Mungu kukaa ndani yetu ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ndiye aliyefungua njia ya sisi kukaa ndani ya Mungu na Mungu kukaa ndani yetu. Kwa hiyo tunapomtazama Yesu katika kuzaliwa kwake, hatumtazami katika utoto, wala si sawa kumtazama katika uchanga. Katika hali ya huo uchanga tunamtazama katika makusudi, kwa sababu makusudi ya kuja kwake Yesu ni makubwa sana kuliko muonekano wa uchanga wake. Bwana Yesu apewe sifa. Makusudi ya kuja kwa Yesu ni ufalme. Makusudi ya kuja kwa Yesu ni utawala. Makusudi ya kuja kwa Yesu ni ukuhani. Makusudi ya kuja kwa Yesu ni ushindi dhidi ya Ibilisi, Shetani adui yetu. Ndiyo makusudi ya kuja kwa Yesu.
Emmanuel. Kuzaliwa kwa Yesu ni Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Kama asingezaliwa Mungu asingekuwa pamoja nasi, lakini yeye amezaliwa ili Mungu awe pamoja nasi. Na kwa kuwa amezaliwa, tumempata Mungu, tumempata, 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 tumempata. Nauliza, tumempata, tumempata Mungu, tumempata, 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 tumempata. Kwa nini tumempataje huyu Mungu aliye hai? Tumempata huyu Mungu aliye hai kwa sababu Emmanuel amezaliwa. Tunapomtazama Yesu, hatumtazami mtoto anyonyaye, tunatazama ujio wa Bwana, tunatazama ujio wa Mungu, tunatazama wokovu wa Mungu aliofunua katika huyo Yesu ambaye amekuja. Hatumpokei mtoto, tunapokea wokovu wake, tunapokea wokovu wake, maana yeye amejitoa katika kuzaliwa, amejitoa kwetu. Roho Mtakatifu akusaidie unielewe kidogo, hata kama natembea kwa haraka mno. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini spidi yangu haiwezi kufikia spidi ya Roho Mtakatifu anapotaka kutafsiri mambo haya ndani yako. Hebu jitengeneze vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nawiwa kwa wale ambao hawaelewi. Naamuru uelewe kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru ufahamu mambo haya kusaidie, maana kwa ajili yako mtoto amezaliwa, kwa ajili yako mtoto amezaliwa. Yeye mwenye uwezo wa kifalme mabegani mwake amezaliwa kwa ajili yako, ili akutoe katika mambo yote, ili utembee katika Mungu, utembee katika uwezo wa Mungu, uishi ndani ya Mungu aliye hai na Mungu aishi ndani yako. Mtoto amezaliwa, naomba upokee, naamuru upokee, upokee makusudi ya kuja kwa Yesu, upokee kuanzia sasa, ili uweze kama awezavyo Mungu, ili ushinde kama ashindavyo Mungu, ili umiliki adui zako kama amilikivyo Mungu. Naamuru upokee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hapo sina mchezo, hapo sina mchezo, hapo sina mchezo. Lazima upokee kwa jina la Yesu Kristo, lazima upokee, maana kwa ajili yako nasema mtoto amezaliwa, kwa ajili yako mtoto amezaliwa. Lazima upokee, lazima upokee. Yeye Mungu ndiye ameamua kuja kwetu kupitia Kristo Yesu. Ameamua kuja kwetu. Huyu Kristo Yesu tunapomtazama kwa makusudi ya Mungu, ukimtazama Yesu kwa makusudi ya Mungu, utaona namna Mungu amekusudia. Mungu amekusudia Yesu aje. Mungu amemtoa Yesu Kristo azaliwe ili kupitia Yesu Kristo Mungu akae ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuja Yesu Kristo ili kupitia kuzaliwa kwa Yesu Kristo sisi tuzaliwe tena. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sisi tuzaliwe tena. Tunazaliwa sasa kwa Mungu, hatuzaliwi kwa binadamu, tunazaliwa kwa Mungu. Baada ya Yesu kuja, nakufundisha nini? Nakufundisha kitu kishika. Baada ya Yesu kuja, baada ya Yesu kuzaliwa, ametupa nafasi ya sisi kuzaliwa mara ya pili. Kama Yesu asingekuja, sisi tusingezaliwa mara ya pili. Kwa sababu neno linasemaje? Neno linasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili. Yesu apewe sifa. Mmezaliwa mara ya pili. Si kwa mbegu, si kwa vitu viharibikavyo. Yesu apewe sifa. Si kwa mbegu, mmezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu lenye uzima dumu hata milele. Mmezaliwa mara ya pili. Yesu apewe sifa. Sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Neno la Mungu lidumulo hata milele. Huyu neno la Mungu aliyekuja ndio ametupa fursa sisi kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Ujio wake umetufanya sisi tuzaliwe mara ya pili. Maana yake nini? Kama Yesu asingekuja, sisi tusingezaliwa mara ya pili. Kwani tumezaliwaje? Sisi tumezaliwa kwa imani kwa Mungu katika Kristo aliyekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Tumezaliwa kwa kumwamini Mungu, kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua Kristo Yesu. Tumezaliwa mara ya pili. Sasa je, kama Yesu asingekuja tungeamini nini? Na pasipo imani hatuwezi kuzaliwa mara ya pili. Maana tuzaliwi kwa jinsi ya mwili, tunazaliwa kwa jinsi ya roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa Yesu amekuja tumeamini, na kwa kuamini tumehesabiwa haki, na kwa kuhesabiwa haki tumekuwa wana wa Mungu. Tumezaliwa mara ya pili. Sasa imekuwa bali wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwili. Hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Roho. Tumezaliwa mara ya pili kwa huyo Kristo. Tumezaliwa mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa mara ya pili. Sababu ya Yesu kuja, tukimtazama Yesu katika makusudi ya kuja kwake, tunaona kuzaliwa kwake ili Mungu akae ndani yetu.
Lakini tunaona kwamba kuzaliwa kwake ili sisi tuzaliwe mara ya pili. Lakini sababu ya Yesu kuja nyingine, sababu ya Yesu kuja nyingine, amekuja ili ateswe kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuja ili ateswe kwa ajili yetu. Lasemaje neno? Bwana Yesu apewe sifa. Lasemaje neno? Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Neno lasemaje kwa sababu ya kuja kwa Yesu na kuteswa? Neno lasemaje? Nasemaje?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2
Mstari wa 24.
mstari wa 24.
Na
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Bwana Yesu apewe sifa. Alipokuja amekuja ili ateswe, si ndivyo? Bwana Yesu apewe sifa. Amekuja ili ateswe. Katika mateso sisi tunapata uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mateso sisi tunapata kuondolewa madhaifu katika mwili wake. Amechukua madhaifu yetu katika mwili wake juu ya mti. Katika mateso tunapata sisi kusamehewa kabisa dhambi. Hii ni kwa sababu amekuja. Unanielewa vizuri? Tunapotazama ujio wa Yesu Kristo hatutazami katika mchanga, tunautazama katika yale makusudi ya kuja kwake. Tunamuona. Tunapomtazama Yesu Kristo hatuishii horini, hatuishii pale kwenye kile kibanda. Tunasafiri, tunasafiri, tunaenda, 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 tunaenda mpaka wapi? Tunaenda, tunaenda, tunaenda mpaka Kalvari. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaenda naye Yesu mpaka Kalvari, kutoka horini mpaka Kalvari. Kalvari, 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 Kalvari. Amekufa, amekufa pale. Tunafundishwa kwamba katika Kolosai 1:21, 22, Yesu amekufa. Amekufa kwa kufa kwake ili atulete mbele za Mungu tukiwa watakatifu bila kosa. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapitiliza pale Kalvari, tunavuka ng'ambo ya ule msalaba. Kwa kuzaliwa kwake tunavuka ng'ambo ya msalaba, tunaenda, tunasonga, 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 tunaingia mbinguni, tunaingia, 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 tunaingia katika utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaingia katika utukufu kwa sababu yeye alifufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Alifufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Na kama asingekuja, asingeteswa, asingekufa, asingefufuliwa. Na kama asingefufuliwa, sawasawa na Warumi 4:25, alifufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. Kama asingefufuliwa, tusingehesabiwa haki. Kama tusingehesabiwa haki, tungebaki katika uovu wetu. Na kama tungebaki katika uovu wetu, tungekuwa mali ya shetani, tungekuwa utumwani siku zote. Atukuzwe yeye Bwana aliyekuja kupitia huyu mama. Atukuzwe yeye Mungu aliye hai aliyekuja kupitia huyu mwanamke. Atukuzwe Mungu aliye hai aliyekuja, amekuja, amekuja. Tunamtukuza, tunamwabudu, tunamshangilia. Atukuzwe yeye aliyejitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Hivyo Mungu akamwadhimisha mno. Bwana Yesu apewe sifa. Wafilipi 2:9-11, Mungu akamwadhimisha mno. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akamwadhimisha mno huyu Yesu. Mungu akamwadhimisha mno huyu Yesu. Huyu Yesu aliyekuja katika mwili, Mungu akamwadhimisha mno. Kuja kwake kumefanya aingie katika utukufu. Mungu amemwadhimisha mno. Kuja kwake kumefanya aingie katika kumiliki na kutawala. Mungu amemwadhimisha mno. Kuja kwake kumetufanya sisi tupate kibali cha kuingia usoni pa Mungu. Kuja kwake kumetufanya sisi tupate kibali cha kuishi katika utakatifu. Kuja kwake kumetufanya sisi tupate kibali cha kuwa wakamilifu mbele za Mungu kwa kufa kwake Yesu. Yeye aliyekufa alikuja kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye aliyesulubiwa alikuja kwanza. Tunapomtukuza yeye aliyesulubiwa, tunatazama chanzo. Alikuja, asingekuja asingesulubiwa, asingekuja asingekufa, asingekuja asingefufuka, asingekuja asingeketi mkono wa kuume wa Mungu, asingeketi mkono wa kuume kwa Mungu, tusingeachiliwa. Lakini amekuja, amekubali kuteswa, amekubali kuteswa, amekuja, amekubali kufa, amekubali kufa, amekuja, amefufuka, amekuja, amehesabiwa haki, amekuja, amekirimiwa kila jina, amekuja, Mungu amemwadhimisha mno, amempa kila kitu, amempa kila kitu kumiliki. Amekuja na sisi tumepata kumuona. Unanielewa vizuri?
Kwa kuja kwake tumepata kumuona, tumemuona kwa kazi zake. Kwa kuja kwake, baada ya sisi kumuona, tumemwamini. Kwa kuja kwake tumepata kuamini. Na nielewa vizuri? Kama asingekuja tusingeamini. Wapi tumesikia habari zake? Tumesikia habari zake kwa sababu amekuja. Kwa hiyo tunapomtazama Yesu, tumtazame katika utoto wake, tunamtazama katika sababu ya kuja. Sababu ya kuja jamani ya Yesu ni kubwa sana kuliko alivyo leo, kuliko alivyo saa ile alipozaliwa. Sababu ya kuja ni ufalme, sababu ya kuja ni uhuru, sababu ya kuja ni uzima, sababu ya kuja ni amani. Nasi tumemuona, tumempata, tumepata vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Nazungumzia sababu ya kuja kwa Yesu. Hakuna maana iliyo bora kama kujua sababu ya kuja kwa Yesu. Amina. Hakuna tukio lililo bora kama kuja kwa Yesu. Hakuna hali inayoweza kutuchangamsha mioyo yetu na kufanya tuwe na amani kama tukio la kuja kwa Yesu. Roho Mtakatifu anatufundisha kwa kinywa cha Paulo. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kama Kristo amekuja, yeye yuko upande wetu. Na kama Kristo amekuja, kwa kuwa Kristo amekuja, Mungu amekuja. Maana Kristo ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa kuwa Mungu amekuja, amekuja kwa ajili yetu, amekaa ndani yetu, amekubali kutufanya kuwa nyumba yake. Ni nini kitakachokuwa juu yetu? Tunapopata habari kwamba Yesu amekuja, tunapopata hakika ya ujio wa Yesu Kristo, lazima tuchunguze. Tuchunguze nini, tutafute nini kimebaki, nini kimesazwa, kwa sababu Yesu kaja kamaliza vyote. Nini kimesazwa? Nini kimesazwa? Tutafute kwa hakika tujue nini kimebaki cha kutuzuia, cha kupigana vita na sisi, cha kutushinda kwenye mambo yetu, cha kutuleta katika mahangaiko, cha kututoa katika starehe na amani yetu. Nini kimekuja? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama sio dhambi. Mbona mimi nasimama? Kama kusimama dhambi ningeanza kupata mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu mshangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu Kristo. Ah! Haleluya. Kuna watu wengine bado hawajakumbuka. Naomba ukumbuke hii. Siku Yesu ukimuona Yesu, hii sasa ni saa 6. Ukimuona Yesu akikwambia unaitwa nani, usiseme jina lako. Sema mimi ni yule ambaye saa 6 ya tarehe ile nilisimama kwa ajili ya jina lako, nilisimama. Yohana 9:20. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvipe kibali vikae ndani ya moyo wako. Kwa sababu kila kinachopita dunia hii, kinachopita kwenye maisha yako, kinatafuta moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu unachokutana nacho, iwe cha kufurahisha sana, iwe cha kuogopesha sana, iwe cha kuhofisha na kuhuzunisha sana, kiwe cha kukatisha tamaa, kiwe cha kufanya utafakari sana mapambano, iwe cha kufanya utafakari sana ufike kiwango usijiamini, iwe cha kufanya. Kila kitu kinachopita mbele yako katika ufahamu wako, katika moyo wako, kinatafuta moyo wako. Kwa sababu majibu utakayopata kwa kile kilichopita kwako, kilichokupitia, kilichokupata, hayo majibu ndio nafasi uliyotoa katika hicho kumiliki moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu kwa kujua hivyo alimtoa Kristo Yesu aje, Bwana Yesu apewe sifa, ajitokeze, ili katika kujitokeza kwake mbele yetu tunapomuona tupate majibu, tupate kutoa moyo wetu kwake. Ukisoma katika Injili ya Yohana hiyo sura ya 9 kuanzia mstari wa 24 hapo tunapomalizia, utaona vitu hapo. Mama, tusome Injili ya Yohana sura ya 9 kuanzia mstari wa 24, andika mpaka 33.
Injili ya Yohana 9:24.
Ndio.
Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu.
Naam.
Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, na sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi?
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikuonyeshe jambo hapo. Roho Mtakatifu atusaidie. Kwamba kuna picha hapo tunaiona. Huyu jamaa ambaye tunasikia habari zake alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Katika maisha yake kuna siku akakutana na Bwana Yesu. Baada ya kukutana na Bwana Yesu, Bwana Yesu anamfungua macho, anamponya ule upofu, anamfungua macho yule mtu. Tatizo likaja. Watu wakaacha kumuuliza Bwana Yesu aliyemfungua macho, wakaanza kumfuata huyu aliyefunguliwa macho. Wakamuita hapa, wakasema, jiapie hapa kwa Mungu. Sisi tunajua kwamba mtu huyu aliyekufungua macho ni mwenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamfuata, wanataka cha rohoni. Kilichokuwa ndani ya moyo wake ni Yesu. Huyu mtu amepata Yesu. Yesu amempata wapi? Kwa sababu ye amekutana naye. Huyu Yesu amekutana naye, huyu Yesu amemfungua macho. Alikuwa anataabika sana katika maisha yake, lakini leo anaona. Alikuwa ombaomba, alikuwa hawezi kujimudu katika maisha yake, lakini sasa amefunguliwa tatizo lake, anaona. Wakati anaendelea kufurahia, anaendelea kumtafakari Yesu moyoni, watu wazee na wakuu wa sheria wanakuja kumwambia, mpe Mungu utukufu. Yaani hapa kwa Mungu. Sisi tunachojua huyu mtu ni mdhambi. Kuna kitu kipo ndani yake. Nini? Anasema anawajibu, kama ni mwenye dhambi mimi sijui. Nyinyi ndio mnayesema mwenye dhambi. Kama ni mwenye dhambi mimi sijui. Kama ni mtu mbaya mimi sijui. Kama ni mtu asiyefaa mimi sijui. Mimi ninachojua ni kimoja tu, kwamba nilikuwa kipofu na sasa naona. Sasa naona. Mimi ndo ninachojua, ndo ninachojua tu. Ninachojua kitu kimoja. Habari kwamba alikuwa ni mwenye dhambi mnajua nyinyi. Habari kwamba hafai mnajua ninyi. Nyinyi mkimkataa mkataeni. Lakini mimi najua kitu kimoja tu. Kuna jambo moja mimi najua, namjua vizuri katika jambo hilo. Ni nini? Nilikuwa kipofu, sasa kwa ajili yake naona. Naona, naona, naona. Maswali mengi wanamuuliza, wakasema amefanyaje? Amefanyaje ili apate kukufungua macho? Akasema nilishawaambia kwamba ameponda tope akanipaka, akatema mate, akaponda tope kwa mate yake akanipaka, akaniambia nikanawe. Na sasa naona. Mnaniuliza tena, mnataka kuwa wanafunzi wake na nyinyi? Maana mwenzenu mimi ameupata moyo wangu tayari, mimi ni wa kwake, ni wa kwake kwa sababu ya hizi habari alizonitendea mimi Wake. Huyo wewe ni mwalimu wako wewe. Sisi ni wanafunzi wa Musa. Maana tunamjua Musa kwamba ametoka kwa Mungu. Tunamjua Mungu alisema na Musa, lakini huyo aliyekufungua macho hatujui hata anakotoka. Unaendaje na mtu asiyejulikana anakotoka? Unamwaminije mtu asiyejulikana nyumbani kwake? Unamwaminije mtu asiyejulikana? Huyo unayemwamini ni nani? Akasema yule kipofu aliyekuwa kipofu zamani akasema, hii ajabu, ninyi hamjui alikotoka, mimi amenifungua macho. Hamjui anakotoka, sawa. Hamtaki kusikia habari zake, sawa, mimi sijui. Mnataka kuniuliza ametokea wapi? Mimi sijui. Nachojua nilikuwa kipofu, sasa naona. Ndio nachojua. Ili jambo alionitendea mimi huyu Bwana, ili jambo alionitendea ndio liliokamata moyo wangu. Hata kama mnanitisha, oh, hajulikani alikotoka, oh, atakupoteza, oh, wewe acha kufuatana na mtu huyo, huyo mtu mbona sisi hatumjui? Hamumjui, sawa, lakini siku zote nilikuwa pamoja nanyi, hamkunisaidia. Siku zote nilikuwa hapa nataabika, hamkunisaidia. Mimi najua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Akaanza kuhubiri, akaanza kutoa kilichokuwa ndani yake. Najua kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, ila kama mtu mcha Mungu akiomba Mungu anamsikia. Huyu mtu kwa kuwa ameomba na Mungu amemsikia, mimi najua huyu ametoka kwa Mungu. Maana siku zote hapa hapajatokea mtu kumfungua kipofu isipokuwa huyu jamaa. Huyu jamaa ni wa Mungu huyu. Mimi nampenda huyu Yesu huyu, mimi nampenda huyu. Nampenda huyu Yesu huyu. Nampenda kwa sababu ametoka kwa Mungu. Nampenda kwa sababu amenifungua macho. Amenifungua macho. Habari za Yesu zimejaa. Matendo ya Yesu yamejaa ndani. Matendo ya Yesu yamejaa ndani. Wataalamu wa maswali, wataalamu wa hoja, wataalamu wa kukatisha tamaa, wataalamu wa kupanda hofu, wanapomsogelea huyu mtu ambaye amejazwa matendo ya Yesu, huyu mtu matendo ya Yesu yanamfanya awe mwenye nguvu. Huyu mtu haelewi kabisa, haelewi. Wanamtisha, wanamtisha, wanasema huyo mtu hajulikani atokako. Anasema nyinyi hamjui anakotoka, mimi najua amenifungua macho. Nilikuwa kipofu, sasa naona. Ninalo habari moja tu, habari moja tu kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Lazima shetani asikie kwamba, lazima shetani ajue kwamba hicho Yesu ambacho amefanya kwa yule kipofu ni kidogo sana kuliko alichofanya Petro. Huyu kipofu alikuwa haoni, akamfungua macho. Sijui habari ya maisha yake, sijui habari ya uzima wa milele, lakini sisi tulikuwa tumeenda jehanamu, sisi tulikuwa watumwa wa shetani. Ametutoa, ametunyang'anya mikononi mwa shetani. Akamwambia shetani, acha, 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 acha. Shetani, acha, acha. Nitakuumiza wewe shetani, nakuumiza sasa hivi. Acha, acha, twende zetu, twende zetu. Shetani, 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 acha. Akamchukua, akamchukua, akaondoka naye, akamwambia kaa, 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 kaa. Akatuchukua Bwana, ametutoa kwenye nguvu za giza Yesu, akatuhamisha, ametutoa kwenye magonjwa kwa kuja kwake, akatuhamisha. Kwa kuja kwake ametutoa kwenye mauti, akatuhamisha, akatutoa kwenye vilio na uchungu, akatuhamisha. Tuna habari moja tu kwamba tulikuwa utumwani, sasa tumetoka, tunatoka, tumetoka, tumetoka. Tuna habari moja leo. Leo tuna habari moja kwa kuja kwa Bwana. Leo tuna habari moja kwa kuzaliwa kwa Bwana kwamba tulikuwa katika utumwa wa shetani, sasa tumetoka, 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 tumetoka kwa kuja kwa Bwana. Tumetoka, tumetoka, tumetoka. Shetani hata atisheje, hata atisheje, shetani hata aseme lugha gani, hata aseme maneno mazuri kiasi gani cha kujaribu kukamata mioyo yetu, tunachojua kitu kimoja, akitisha aseme huyu Yesu amekufa zamani, hawezi kukusaidia. Akitisha aseme huyu Yesu aliyezaliwa leo kadogodogo katakusaidiaje? Akitisha aseme huyu Yesu usiyemwona atakusaidiaje? Hayo mambo yeye anayosema sisi hatujui. Sema mimi sijui, mimi sijui. Ninachojua ni kwamba nilikuwa dhambini, sasa nimetoka. Kwamba hajulikani, mimi sijui, mimi sijui. Ninachojua ni kwamba nilikuwa utumwani, sasa nimetoka. Sasa nimetoka. Mimi sijui lolote, sijui lolote. Ninachojua ni kwamba nilikuwa katika magonjwa, sasa nimeponywa, sasa nimeponywa. Shetani sikia, sijui neno lolote, sijui neno lolote. Ninachojua Kwa kuja kwake, kwa kuja kwake. Je, unataka kuwa mwanafunzi wake? Unataka kuwa mwanafunzi wake? Shetani huwezi, huwezi, shetani huwezi, ushahukumiwa, huwezi, huwezi, ushahukumiwa, ushahukumiwa, ushahukumiwa. Huwezi, huwezi, huwezi kujipatanisha naye. Huwezi, ushaharibiwa. Huwezi kwa jina la Yesu. Huwezi, huwezi. Hii nafasi ni yetu tu. Hii nafasi ni yetu tu. Hii nafasi ni yako tu. Hii nafasi ni yangu tu. Hii nafasi ni kwa ajili yetu tu. Hii nafasi ni maalumu. Tunachojua ni kwamba, tunachojua ni kimoja tu, kwamba tulikuwa tunateswa na wachawi na wawanga na nguvu za giza na mizimu na mapepo, lakini sasa tumeachiliwa. Sasa tumeshinda vita, tunapita juu ya adui zetu. Tunapita, tunapita kwa sababu adui yetu Ibilisi ameharibiwa kwa kuja kwa Bwana. Bwana ameshakuja. Yesu ameshakuja. Yesu ameshakuja. Yesu ameshafunuliwa. Yesu ameshafunuliwa. Na kazi za shetani zimeshavunjwa. Zimeshavunjwa ndani yetu. Zimeshavunjwa maana Yesu ameshakuja. Yesu ameshakuja. Yesu ameshakuja. Na kazi za Ibilisi zimeshaharibika. Yesu ameshakuja. Nasi tumetoka. Tunachojua ni jambo moja tu, kwamba Bwana amekuja. Amekuja, amekuja, amekuja. Amekuja Rabosaka. Amekuja Rabobosha. Amekuja na sisi tumemshinda shetani. Tumemshinda shetani. Bwana amekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana amekuja. Bwana amekuja. Ya Bwana amekuja. Bwana amekuja. Mateso yamekoma. Mateso yamekoma. Uchawi umeharibika. Uchawi umeharibika. Mizimu imeharibika. Mizimu imeharibika. Bwana amekuja. Bwana amekuja. Shetani unaona, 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 unaona shetani unaona, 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 unaona shetani unaona, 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 unaona rapoposa, unaona shetani unaona. Bwana amekuja. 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 Tunaweza tukazungumza mambo mengi sana. Tunaweza tukazungumza mambo mengi sana. Tunaweza tukaongea mambo haya siku nyingi sana. Lakini jambo moja, msingi wetu ni leo kwamba Kristo Yesu amekuja, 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 amekuja. Tunaponena, tunapotangaza kwamba Bwana Yesu amekuja, tunapotangaza Bwana Yesu anakuja, tunatangaza kutoka hapa, tunatangaza kutoka hapa. Tulikuwa katikati ya adui zetu, huku adui, huku vita, huku njaa, huku matukano, huku magonjwa, huku mateso, huku kushindwa mitihani, huku mahangaiko, huku chuki. Tumeona Bwana anakuja. Tunaposema Bwana anakuja, tunasema na adui zetu, Bwana amekuja. Bwana amekuja. Magonjwa sikia, Bwana amekuja. Na nyinyi wa chini, Bwana amekuja, amekuja, amekuja. Tunawapa habari yao, tunawapa habari yao kwamba Bwana amekuja, na kwa kuwa Bwana amekuja, hatima yenu imekwisha, viburi vyenu vimekwisha, nguvu zenu zimekwisha, mateso Yesu amekwisha, mateso yenu yamekwisha, maana Bwana amekuja, amekuja, amekuja na amevunja magongo yenu nyinyi mliokuwa mnatuonea, maana Bwana amekuja, amekuja. Simama, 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 simama juu, simama juu, simama juu, simama tumshukuru Bwana Yesu, simama tumshukuru Bwana Yesu, simama tumshukuru Bwana Yesu. Yeye mwenyewe amezaliwa ili sisi tupate kumwamini, tupate kumwamini. Na yeye amezaliwa ili sisi kwa njia ya imani tuzaliwe mara ya pili, maana tumezaliwa mara ya pili kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Yeye amekuja ili atuzae sisi, na tumezaliwa mara ya pili. Tumezaliwa mbali na dhambi, tumezaliwa pasipo dhambi mara ya pili, tumezaliwa pasipo magonjwa mara ya pili, tumezaliwa pasipo kuonewa na ibilisi mara ya pili, tumezaliwa pasipo kushindwa mara ya pili, tumezaliwa pasipo mateso mara ya pili, tumezaliwa mara ya pili pasipo hila na nguvu za ibilisi, tumezaliwa mara ya pili kwa kuachiliwa kabisa kutoka katika utumwa wa shetani na utumwa wa dhambi na utumwa wa nguvu za giza na mizimu. Tumezaliwa mara ya pili kwa kuja kwake. Yeye alipozaliwa ametuzaa sisi mara ya pili, maana yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na huyu Emmanuel alipokuja amefungua milango sisi ya kuingia pamoja na Mungu, sisi kuishi pamoja na Mungu na Mungu kuishi ndani yetu. Kwa kuja kwake Mungu anaishi ndani yetu. Chochote kilichokuwa kinaishi ndani yetu kinyume na Mungu, Mungu amekuja, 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 amekuja. Mimi Katika ule utukufu amekuja, mimi namuona katika ule utukufu amekuja, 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 na ujio wake umeangusha mapepo, na ujio wake umeangusha nguvu za giza, na ujio wake umeangusha shetani, na ujio wake umeangusha mateso ndani yetu. Leo ni siku ya kutangaza tu, leo ni siku ya kutangaza tu. Leo ombi letu ni kutangaza tu, kutangaza dhidi ya magonjwa, kutangaza dhidi ya mateso, kutangaza dhidi ya uharibifu, kutangaza dhidi ya wachawi na ya uchawi na kila nguvu za giza na chochote ambacho kilikuwa kinataka kukwamisha au kusumbua maisha yetu. Kutangaza habari njema. Habari njema ni zipi? Kwamba Bwana amekuja, amekuja, amekuja ndani yangu. Bwana amekuja, Bwana amekuja, Bwana amekuja, Bwana amekuja. Sema shetani sikia, shetani sikia, shetani sikia. Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Bwana mfufuka, Bwana aliyenifufua, Bwana aliyefufuka, Bwana aliyeshinda mauti, Yesu Kristo mwenye nguvu hodari, yeye ambaye uweza wa kifalme upo mabegani mwake, yeye ambaye funguo za ufalme wa mbinguni anazo, amefunga pamoja nami, amekufunga wewe shetani, yeye ambaye amekushinda kabisa wewe shetani na nguvu zako, huyo Yesu Kristo amekuja, amekuja kwa ajili yako, amekuja kwa ajili yako ili akuharibu, ili akuharibu wewe ibilisi. Ibilisi sikia, ibilisi sikia, ibilisi sikia, ibilisi sikia. Bwana amekuja, Bwana amekuja, Bwana amedhihirika, amedhihirika kwenye maisha yangu. Bwana huyo ni Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, na kwa sababu hiyo amekuharibu, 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 na kazi zako zimeharibika kwa sababu Bwana amekuja, Bwana amekuja, Bwana amekuja kwa jina la Yesu Kristo. Sema yeye aliyekuja, Yesu Kristo, habari zake zimesikika katika nyota tangu mashariki ya mbali, na kwa sababu hiyo habari zake zimeenea, anga lote limemtambulisha kwa jinsi alivyo. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa na mimi nimezaliwa pamoja naye, pamoja naye kwa imani katika jina lake, natangaza kwamba kama vile Yesu Kristo aliyekuja asivyozuilika, asivyozuilika katika utukufu wake, na mimi kuanzia sasa nakataa kuzuilika, nakataa kuzuilika, sizuiliki katika namna yoyote ile ya kuonesha utukufu wa Mungu. Sizuiliki katika kutembea katika uzima, sizuiliki katika kudumu katika ushindi dhidi ya dhambi, sizuiliki katika mambo yote yanayompa Mungu utukufu, sizuiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuanzia sasa majeshi yote yaliyokuwa yanavizia kuharibu habari zangu, kuharibu historia yangu, kuharibu mema yangu, kuanzia sasa natangaza ya kwamba Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja, Yesu amekuja. Asante Yesu, asante kwa kuja. Mshukuru Yesu, asante kwa kuja. Mshukuru Yesu, asante kwa kuja. Huku ukiangalia pale ambapo, ukiangalia pale ambapo palikuwa panakusumbua, ukiangalia yale mateso, mwambie Yesu asante kwa kuja. Ukiangalia yale maumivu, mwambie Yesu asante kwa kuja. Ukiangalia pale ambapo ulikuwa unashindwa, mwambie Yesu asante kwa kuja, asante kwa kuja. Hata kama ulikuwa unaota ndoto mbaya, mwambie Yesu asante kwa kuja, maana kwa